Mkuu wa Mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda amepokea rasmi eneo la bure kutoka kwa kampuni ya Burka Coffee Estate Limited kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi mkubwa wa mikutano, hatua ambayo inalenga kuifanya Arusha kuwa kitovu cha mikutano kitaifa na kimataifa. Katika hafla hiyo, Mheshimiwa Makonda amewapongeza viongozi wa Burka Coffee Estate kwa kutoa eneo hilo bila malipo, hatua ambayo ni ya kizalendo na inaonyesha ushirikiano mkubwa kati ya sekta binafsi na serikali katika maendeleo ya mkoa wa Arusha.
Leo tumesaini mkataba kati ya ofisi ya mkuu wa mkoa na Burka Estate au kampuni, ikiwa sehemu ya donation yao katika mpango mzima wa Daktari Samia kujenga ukumbi wa kimataifa katika mkoa wetu wa Arusha. Ndoto ya Rais ni kuifanya Arusha kuwa mji na mkoa na kitovu cha mikutano ya kimataifa. Na kama mtakumbuka, 2027 tutakuwa wenyeji wa mkutano wa nyuki duniani utakaofanyika katika mkoa wetu wa Arusha. Kwa kuwa ndoto ya Rais ni kufanya kuwa kitovu cha mikutano, amelizia kutupa fedha za kujenga kupitia wizara yetu ya mambo ya nje chini ya waziri wetu Balozi Kombo, kuhakikisha kwamba Arusha inakuwa kitovu cha mikutano ya kimataifa. Na ukumbi huu utakuwa ni wa kwanza kwa Afrika Mashariki na Kati. Na katika tatu bora za kumbi Africa sisi tutaongoza au tutakuwemo. Tafasiri yake tutapata wageni wengi zaidi, na inshallah kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, rais wetu na wananchi wa Arusha tutaendelea kuongeza mazingira bora ya kutengeneza pesa na kila mwananchi kufurahi. Nawashukuru sana Burka Board of Director, including my friend Alex Endin, kwa kuwa part parcel ya hii movement, wakishirikiana na wanasheria kampuni yetu ya Mawala kwa kazi nzuri kubwa walioifanya. Tumekuwa kwenye vikao takriban 9 nikiwashawishi na kuwaonyesha umuhimu wa ukumbi huu kujengwa katika mkoa wetu wa Arusha. Na eneo lao ni eneo la kimataifa ninaweza kusema, kwa sababu linachukua taasisi nyingi ukijumuisha pamoja na taasisi ya mahakama ya Afrika. Ni ndoto yetu kama mkoa kuanzia Burka pale Tanapa kwenda mpaka Lakilaki tuweze kujenga mji wa kisasa, mji mpya, mji ambao utamfanya kila mtu duniani atamani kuja Arusha. Na Mheshimiwa Rais ameshazindua sera ya mambo ya nje na kuruhusu diaspora kuja nchini kuwekeza. Ameshazindua sera ya Wizara ya Ardhi na kuruhusu developer wakubwa duniani waje kuwekeza. Naomba kutumia fursa hii kuwaomba njoni mwekeze Arusha. Arusha ndani ya miaka miwili mitatu ijayo itakuwa ni Arusha tofauti sana, kwa kuwa tunakwenda kuweka mazingira yote mazuri ya kuwafanya wawekezaji wakubwa wa nje na wa ndani kuitumia Arusha kama kitovu cha mikutano, kitovu cha utalii, kitovu cha michezo, lakini mwisho wa yote medical tourism ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Kwa haya yote yanafanyika chini ya rais wetu, na mimi naomba niwashukuru sana. Wametoa ardhi yao bure, ambao ardhi ina thamani kubwa sana. Thamani hiyo ni zaidi ya bilioni 20, lakini wameona mantiki ya ukumbi huu, na kwa kuwa wametupatia kama sehemu ya donation yao, tunawashukuru sana. Na nimewaambia tutakuwa na barabara mpya zitakazojengwa kutoka barabara kuu inayokwenda Nairobi kushuka kuja barabara kuu inayokwenda Dodoma. Maana yake tutatengeneza barabara ya private kwa ajili ya viongozi. Hatutaki viongozi wakija Arusha mikutano barabara zifungwe. Tutakuwa na barabara ya private kwa ajili ya viongozi, tutakuwa na barabara ya public na tutakuwa na barabara ya service, kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Na tayari nimeshawasiliana na Wizara ya Ujenzi na katibu mkuu anakuja ili tukakague eneo kuona namna gani ujenzi wa hizo barabara utafanyika kwa maendeleo bora zaidi ya mkoa wetu wa Arusha na nchi yetu ya Tanzania. Mwisho sio kwa umuhimu, tuendelee kushirikiana na serikali, tushikamane wananchi wa mkoa wa Arusha. Fursa za kiuchumi zinakuja nyingi sana. Ninaomba na kupitia hadhara hii na kwa si zaidi, kila mwananchi ajitahidi kadri yawezekanavyo aione fursa ya uchumi, na serikali tutaendelea kuboresha mazingira ili tutengeneze pesa na kila mtu aishi maisha yake ya amani akiwa na uchumi wake imara. We can do it again, eh?
Thank you, sir.
It's my pleasure also. Thank you so much. Dini.